Leo tunakuletea sehemu ambazo huwezi kutembelea kamwe duniani, na sehemu ya kwanza ikiwa ni Coca-Cola Receipt Vault iliyopo US. Coca-Cola ni kinywaji maarufu kinachojulikana ulimwenguni kote. Kujaribu kuiba fomula hii itakuwa ngumu kwa sababu ya vault tata ambayo ina kichanganuzi cha mkono, walinzi wenye silaha na mchanganyiko. Sehemu ya pili ni hifadhi za siri ya Vatican iliyopo Vatican. Hifadhi ya kumbukumbu ya siri ya Vatican iko chini ya ulinzi mkali kwa sababu kumbukumbu hizo zina hati ambazo ni za karne ya 8. Jumba hilo la ajabu liko chini ya ardhi na lina shelf zenye thamani ya takriban maili 53. Hakuna mtu anayeruhusiwa. Na sehemu ya tatu ni Bhangarh Fort Rajasthan iliyopo India. Wakati wa mchana watalii wanaruhusiwa katika ngome ya Bhangarh. Hata hivyo, jua linapotua unahitaji kutoka huko haraka iwezekanavyo, hasa ikiwa unaogopa mizimu. Serikali ya India iliona ngome hiyo kuwa ni ya kutisha kwa sababu jengo limejaa hadithi za mizimu na laana ambazo zinatisha sana. Wale ambao wamejaribu kuvunja sheria hii walitoweka kwa kushangaza. Sehemu ya nne ni Area 51 iliyopo Marekani. Area 51 ni kituo cha siri cha kijeshi kilichopo Nevada, Marekani. Kinamilikiwa na jeshi la anga la Marekani na kinahusishwa na majaribio ya ndege za kivita na teknolojia za hali ya juu. Pia kimekuwa chanzo cha nadharia nyingi za njama, zikiwemo madai ya kuwepo kwa aliens na vifaa vyao vilivyofichwa hapo. Serikali ya Marekani ilikuwa inakataa uwepo wa eneo inayoitwa Area 51 mwaka 2013. Maelezo kamili kuhusu shughuli zake bado ni za siri na hakuna mtu asiyehusika anayeweza kuingia Area 51. Sehemu ya tano ni Svalbard Global Seed Vault iliyopo Norway. Ghorofa ya kimataifa ya mbegu ya Svalbard nchini Norway, wakati mwingine hujulikana kama the Doomsday Vault, na ni nyumbani kwa mbegu milioni 100 kutoka duniani kote. Imejengwa ili kushinda maafa yoyote ya asili na iko juu sana ya usawa wa bahari. Na sehemu ya sita ni North Brother Island iliyopo New York, USA. Meli ilizama na takriban abiria 1,000 walikimbilia kisiwani humo. Baadaye ikawa ni hospitali ya watu wenye magonjwa ya kuambukiza akiwemo Mary Malone almaarufu Typhoid Mary. Mary alikuwa mgonjwa wa kwanza kurekodiwa kuwa na homa ya tumbo na aliambukiza watu wengine 50, watatu kati yao walikufa. Leo kisiwa hicho kimeachwa na kimekuwa kimbilio la ndege. Ni hayo tu tulikuwa nayo leo. Tuungane nami mpaka wakati mwingine. Kwa heri.